Kuna aina tatu za mfungo. There are three types of fasting. Leo nitataja aina mbili tu. Kuna kufunga kwa kawaida hivi ambavyo watu wamezoea kufunga, hauli chakula, haunywi maji, hauli chochote kwa siku moja, mbili, tatu au hivyo. Lakini kuna aina nyingine ya mfungo. There is this type of fasting. Na hii ni mfungo wa nafsi. Soul fasting. Nafsi yako inafunga. Nafsi yako ipo katikati ya roho yako na mwili wako. Kwa hiyo nafsi yako inavutwa upande wowote ambao una nguvu. Kama mwili wako una nguvu kuliko roho yako, basi roho yako itavuta nafsi yako. Haleluya! Kwa hiyo nafsi ipo katikati ya mwili na roho. Ndio maana ni muhimu sana kufunga mfungo wa nafsi. Sasa nafsi ina vitu vitatu. Nafsi imebeba ufahamu, nafsi imebeba nia, na nafsi imebeba hisia. Kwa hiyo the soul carries three things: the mind, the will and the emotion. Na ndio maana unaweza ukafikiria kitu. Nikisema emotion maana yake ni matendo yako. Unafikiria kitu cha kuhuzunisha kwenye ufahamu wako, alafu unalia machozi. Maana yake ufahamu unafikiri, alafu emotion, hisia zako zinakusababisha ufanye nini? Ulie. Kwa hiyo hisia au emotion ni matendo ya mtu. Na ndio maana shetani anapoinuka na kumfunga mtu, anapokimbilia kwenda kufunga ni nafsi. Mchawi anapologa halogi mwili wako, analoga nafsi yako. Na ndio maana watu wengi leo nafsi zao zimeibiwa. Umelala usiku, umeamka, unakuta umenyolewa nywele, nafsi yako tayari imeshakamatwa. Ulikuwa na nguo umefua, nguo za ndani umezianika, wamebeba, tayari wameshachota nafsi zako. Umelala usiku, umekuta umekatwa kucha. Wanachotaka kufunga ni nafsi. Kuna wengine umeweka viatu na shangaa hauvioni tena, wamechota nyayo, nafsi yako imeshabebwa. Kwa hiyo shetani na mawakala wake wanachotafuta kufunga ni nafsi yako. Unalala usiku, unaota, unanyesha damu na kula, kinachotafuta kufungwa ni nafsi. Sema nafsi. Kwa hiyo sasa wakishafunga nafsi yako tayari watakuwa kwenye control. Wakisema leo fulani upate ajali, unapata ajali. Vile walivyosema ndivyo itakavyokuwa. Wakisema leo umwe malaria, utaumwa nini? Malaria. Ndio kuna saa mtu anakaa anajisikia, anasema unajua, na mimi najisikia naumwa, yaani najisikia. Wewe ni nani? Wewe unayesema unajisikia ni nani? Maana yake sio mwili wako. Haleluya. Kwa hiyo mfungo wa nafsi ni mfungo wa muhimu sana, kwa sababu kinachowatenganisha watu na Mungu ni ufahamu. Ufahamu umejaa nini? Nafsi zetu zinakula kama vile miili yetu inavyokula. Kwa hiyo kuna watu wengi hapa nafsi zenu zimekuwa zikila vyakula vibaya. Nafsi yako inakula kwa kutazama, inawezekana ni tamthilia ambazo unatazama, inawezekana ni vitu ambavyo huwa unasikiliza, au inawezekana ni harufu ambavyo huwa unavuta. Nafsi yako inafanya nini? Inakula na inashiba. Kwa hiyo watu wengi maisha yamekuwa mzigo kwa sababu shetani amekwisha kushikilia nafsi zao, zimekwisha kufungwa. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kufanya mfungo wa nafsi. Nafsi yako inatakiwa ifunge. Maana yake kuna vitu unajua kabisa vilikuwa vinakutoa katika uwepo wa Mungu, unaachana navyo sasa.
Na unakaa katika uwepo wa Mungu, na baada ya hapo utaona vitu vinafunguka na mambo mengi yanaendelea katika maisha yako. Ninaweza nikauliza maswali hapa kadha wa kadha na utaona watu wengi wakiinua mikono. Kwa mfano nikisema nani amewahi kunyolewa nywele, wako watakaonyosha mikono juu. Nikisema nani amewahi kuibiwa nguo yake, wako wengi. Nani amewahi kuitwa usiku akaitika fulani, unasikia ile sauti ya mama yako, mama yako yupo kijijini, fulani, unaitika ndio. Tayari ukiamka asubuhi wanasema usiku aliitwa akaitika, sauti yake imefanya nini? Imeondoka. Unaongea sauti haitoki. Maana yake walichokamata ni nini? Nafsi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufunga na kuomba kwa habari ya nafsi yako. Utakapofunga na kuomba juu ya nafsi yako, kuna vitu vingi kwenye maisha yako vilikuwa haviwezekani, vitaanza kuwezekana. Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Kwa sababu mapepo yanapokuja yanakaa kwenye nafsi. Majini yanapotumwa yanakaa kwenye nafsi. Uchawi unapotumwa unakaa kwenye nini? Kwenye nafsi. Ndio maana unaweza ukalala usiku ukaota huko unakula nyama, huko kwenye sherehe, huko si wapi, tayari nafsi yako wameshafanya nini? Wameshaikamata. Ndio maana wengine hapa, wazazi wenu zamani ulikuwa unanyolewa nywele, mama anakuambia chukua hizi nywele zako nenda katupe chooni. Kwa nini? Wanajua watu wabaya wanaweza wakazichukua wakazitumia kufanya mambo mabaya. Haleluya! Kwa hiyo walikuwa wanalinda nafsi yako. Kwa hiyo tatizo la watu duniani ni kwa sababu nafsi zao zimekamatwa. Haleluya! Kwa hiyo kwenye maombi haya ya siku 21 kuna vitu unatakiwa uviache, na utakapoviacha kuna mambo mengi ulikuwa unateseka kuingia kwenye viwango fulani vya maisha, utaona tu vitu vinatokea kwa sababu nafsi yako imefunga na imekombolewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu wako kukombolewa, nia yako kukombolewa, na hata hisia zako au matendo yako kukombolewa. Unajua watu wengi kinachowatesa ni fahamu zao. Sema fahamu. Sema fahamu. Mungu anaweza akasema nimekubariki, kwenye akili yako ukakumbuka mateso uliyopitia na ukapoteza ule muujiza ambao Mungu ameuleta katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo siku hizi 21 tunaenda kufunga na kuomba. Tutafunga kwanza kwenye miili yetu, mfungo wa mwili, lakini pia tutafunga mfungo wa nafsi. Kama kuna kitu kibaya ulikuwa unakifanya, achana nacho. Haleluya. Na kuna vitu ulikuwa unatamani Mungu akutendee kwenye maisha yako, hata kabla siku 21 hazijaisha, utaona Mungu anakutendea kwa sababu nafsi yako imekombolewa. Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Haijatosha, piga makofi makubwa tena kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo labda tunimalizie aina ya tatu ya mfungo ni mfungo wa roho, spirit fasting. Na huo ndio mfungo wenye nguvu kuliko mifungo mingine yote. Sasa mfungo wa roho haufungi chakula, bali unafunga watu. Unafunga nini? Ndio maana watu wengi wanajiuliza, kwa nini watu huwa wanaenda mlimani kuomba? Yaani kwa nini wasiombe tu hapa hapa? Wanaenda mlimani kuomba kwa sababu hawafungi mfungo wa mwili wala wa nafsi, wanafunga mfungo wa nini? Wa roho. Wanafunga mfungo wa nini? Wa roho. Sema mfungo wa roho. Haleluya. Kwa hiyo wanapoenda kule mlimani wanakuwa peke yao sasa. Hakuna kitu kinachoweza kikawadisturb. Unajua mara nyingi ukiwa huku duniani mtu anaweza akakutoa hata kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Mtu anaweza hata akakosea, ulikuwa unatamani kuendelea kufunga ukaacha hata kufunga. Kwa hiyo mfungo wa roho sio mfungo wa chakula, sio mfungo wa vinywaji. Kufunga, kuifungia roho maana yake ni kwamba unafunga watu, yani unakuwa mbali na nini, ukitafuta uwepo wa Mungu. Haleluya. Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu.